Naam, ndugu mtazamaji, bado tunaendelea hapa jijini Tanga katika uwanja wa Mkwakwani CCM. Bado tunaendelea na mashabiki wa Simba na baadhi ya mashabiki ambao tunaendelea kuongea nao. Leo hii ni siku ya dabi kati ya Simba vs Yanga. Nani ataondoka na ndoo ya ngao ya jamii? Tupo bado na mashabiki hawa, ndugu zangu, heshima yenu.
Ndio.
Kabisa salama.
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu, sisi tuko wazima, kapu la magoli kama unavyotuona, tupo katika fomu yetu na sare yetu ya kila siku ya kapu la magoli.
Wazima nyote? Sasa leo ni dabi ya hawi hawi, hatimaye leo yamekuwa. Mtani kakukimbia au mtani wewe ndio ulikuwa unamkimbia?
Tulikuwa tunamtafuta.
Yaani ulikuwa unamtafuta mtani.
Tulikuwa tunamtafuta kwa sababu yeye ndo wa kwanza kuingia na sisi tulikuwa tunamtafuta na tumempata. Kwa hiyo leo tumempata na tumemkamata.
Kwa hiyo hatimaye kwamba mtani amezama kwenye kapu.
Atazama tena magoli mengi tu sana.
Mtego mliotega mtani ametegeka.
Mtego tuliotega ametegeka na hauna jinsi na ameuingia na atauingia vizuri tu.
Sasa ndugu, nataka kujua kuelekea dabi hii ambayo itafanyika hapa jijini Tanga katika uwanja wa Mkwakwani, nyinyi mkiwa kama mashabiki wa Simba mmejipanga vipi kuelekea ushindi ambao mtaweza kuunyaka katika siku hii ya leo?
Sisi tumejipanga kuipa support timu yetu, kushangilia kwa hali na mali mwanzo wa mchezo hadi mwisho wa mchezo, kuipa nguvu na kuipa hamasa, kwa sababu wakituona wana kapu la magoli tupo, wachezaji wanajua kabisa kwamba wana kapu leo wapo na tunahitaji kuwafanyia vitu vikubwa. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu tumejipanga kwa ajili hiyo, kuwapa hamasa na kokote itakapokuwepo na sisi tutakuwepo.
Okay, ndugu yangu, nataka kujua ukiwa kama shabiki wa Simba, mchezaji gani leo una imani anaenda kuwatoboa ndugu zako watani?
Kusema mchezaji gani itakuwa ni uongo, lakini mchezaji yoyote yule anaweza akafanya kazi.
Una imani kwamba mchezaji yoyote leo anaenda kunyoosha mapema sana?
Leo mapema sana mchezaji yoyote anaenda kunyoosha.
Bado naendelea, mashabiki wamefurika katika uwanja wa Mkwakwani. Bado naendelea. Mzee wangu, heshima yako.
Nashukuru, asante.
Salama.
Salama kabisa.
Ukiwa kama shabiki wa kapu la magoli, leo hii tulikuwa nataka kujua hii ni dabi yenu ambayo itaonyesha kwamba mwanzo wa ligi kwamba ushindi utakuwepo au hautakuwepo. Ukiwa kama shabiki wa Simba, ile swala unaliongeleaje?
Mimi naona sababu ushindi utakuwepo kuanzia leo na mechi za ligi zinazokuja. Kwa sababu tumejipanga vizuri, usajili umefanyika vizuri, viongozi wametimiza wajibu wao, ushindi utaendelea.
Mtani alikukimbia au wewe ndio ulimkimbia mtani?
Sisema ametukimbia, tumemkimbia. Ilishapakwa tukutane naye, tumekutana naye, basi leo atajulikana mjanja nani au mkuu nani.
Kwa hiyo lazima ajulikane mjanja ni nani.
Lazima mjanja ajulikane ni nani.
Una imani mjanja atakuwa ni nani?
Simba Sports Club.
Mjanja atakuwa ni Simba. Bado tunaendelea na mashabiki ambao wameweza kujitokeza kama unavyoona, kapu linaongea, kapu linaongea, kapu la magoli. Kapu hili litaondoka Dar es Salaam likiwa na magoli mangapi?
Sio chini ya goli tatu.
Sio chini ya goli tatu.
Sio chini ya goli tatu.
Hizo goli tatu ni nani na nani na nani?
Kibu kama kawaida.
Keep D, keep D.
Kibu D, Kibu mkandaji wanaitwa siku hizi. Alafu Onana.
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 Mapema sana.
Anapewa sana. Bila kumsahau ngoma, ngoma inapigwa mchana, watu wanaonana.
Kwa mna imani kwamba leo ndugu zenu mtawachezesha siku ndombwe.
Yaani kwamba leo ngoma inapigwa mchana, watu wanaonana.
Kwa wako wajiandae kucheza.
Yaani wajiandae kucheza bila hata mbambamba. Haina shida, imeisha hiyo, imeshaenda.
Sasa mzee wangu umesema kwamba ushindi ni wa goli tatu. Tutegemee yapi kutoka kwako ukiwa kama shabiki? Labda furaha gani ambayo utaweza kuwaelezea mashabiki wenzio?
Mimi mashabiki nawaelezea kwamba leo tuko Tanga, tunaondoka na kombe. Leo tukishashinda tunalala, kesho tunalala, kesho kutwa tunaondoka, tunakwenda Morogoro, tunafanya mambo yetu pale, tunafeka feka miwa, tunakanda kanda miwa na katapila. Baada ya hapo sisi tunarudi zetu Dar na pointi 3.
Unajua katika ushindi wa leo ndio utaonyesha kwamba Simba kweli alisajili. Una imani hiyo ndio au sio kweli?
Mimi siamini kwa sababu mimi najiamini kwamba wachezaji niliochukua sio wale wachezaji ambao wameachwa, ni wachezaji ambao tumevunja mikataba. Kwa hiyo ni wachezaji ambao nawaamini na wako vizuri.
Bado mashabiki wanaendelea kutililika. Mzee wangu, heshima yako.
Safi kabisa, niambie.
Tumeliona swala la mzee kusema kwamba Onana huenda leo akawatia majonzi watani. Onana ndio mchezaji ambaye pale airport alizua balaa. Ukiwa kama mashabiki wa Simba, ile swala unaliongeleaje?
Mimi kwangu kama kawaida sina maneno mengi. Yaani sisi leo ni kuwapiga kama ngoma alafu mbele tunaonana.
Kwa hiyo kwamba yule shabiki anaweza yule mchezaji anaweza akawatia majonzi ndugu zenu.
Yaani leo kazi wanayo.
Kwa hiyo mmejipangaje? Mmekuja labda na sababu gani ambayo itaweza kuwafuta majonzi ndugu zenu?
Tumejipanga kwa sababu timu tuna kikosi bora, tuna kikosi cha kwanza na tuna kikosi cha pili. Vikosi vyote bora, na ndio maana tumekuja kwa kujiamini sana. Na tuna vibe kubwa sana mashabiki wa Kapu la Magoli. Mpaka sasa hizi unaona sauti zimekauka, bado mpira hata hujaanza, mechi saa 1. Kwa hiyo tuna imani kubwa na tunaondoka na ngao ya hisani.
Leo ni dabi. Dabi hii itaweza kutujulisha ni nani ataondoka na kombe hili na nani atakuwa kwenye ligi, nani atakuwa bora zaidi.
Simba amechukua mara 6 ngao hii ya jamii, Yanga amechukua mara 7. Una imani kwamba leo hii utaweza kufikisha idadi ile ambayo Yanga anakutawala?
Ya, ndio hivyo na ndio kilichotuleta kikubwa ni iko ni kwamba tunahitaji kwamba ngao ya hisani leo tuchukue, kwa sababu huu utakuwa ni mwanzo mzuri wa kuingia kwenye ligi, na kuanzia hapo mwanzo mwisho sisi ni kila atakayekuja mbele yetu hatuwezi kumwacha salama.
Una imani historia utaifuta?
Simba hii kawaida yake, na kwa kikosi ambacho tulichokuwa nacho sasa hivi haina tena haja ya maswali mengi kuuliza. Ndani ya pichi utapata majibu yote.
Mchezaji gani tutegemee kwako wewe ataondoka na goli moja pale au mawili matatu nani?
Goli kama kawaida, mkandaji anajulikana.
Endaje? Hebu ambie
Kibu D Kibu Denga, Kibu D Kibu Denga.
mapema sana.
Alafu kule na mtu mmoja kuita oh Nana. Aisee, leo kuna balaa kubwa sana. Hatari. Hatari.
Eh bwana, bado tunaendelea na mashabiki. Mbona ngoja kwanza. Hichi kinaitwa kaki nini bwana?
Wewe unakijua je? Ahmed Ally anakijua vizuri.
Kinaitwaje?
Kipenza sauti, kispika.
Kispika.
Kispika. Kinafahamika.
Hebu kiwashe kwanza, hebu kiwashe. Eh bwana, ndugu mtazamaji, kispika yuko kinawashwa.
Tumekiwasha.
Ehe.
Toa takataka nje za kijani, za njano, weka nje ya barabara.
Ehe. Ehe. Ehe.
Onana, Ngoma, Tibazokiza, Jia Nipeleke, Moses Phiri, Luis Jose Miquissone wanakuja kufanya usafi hapo. Toa takataka nje za kijani, za njano zote, tia kwenye kiroba, weka nje ya barabara hapo. Onana, Ngoma wote wanakuja kufanya usafi.
Sasa kwenye huo uchafu umetembea na kapu, kwamba uchafu ndio utatiwa kwenye kapu au uchafu utakuwa ni unawekwa wapi? Sehemu gani ambayo uchafu utakusanywa?
Hii hapa kwa ajili ya magoli.
Hilo kwa ajili ya magoli.
Kwa ajili ya kuwekea magoli, Jia Nipeleke, Moses Phiri, na Kibu.
Sasa uchafu ule wapi?
Wenyewe tuna uchafu si ndio ule za kijani njano, ndio wale ndio kwa nje.
Sawa, ndio uchafu baada ya huyo Kibu, baada ya huyo Ngoma kukusanya, nitauweka wapi ili mwatunzie jirani?
Hatutunze sehemu, tunaenda kutupa tu ule.
Kwa mdau mko tayari kukanyagwa.
Ili tunaweka magoli kwa ajili ya kupeleka makumbusho. Hii tunaweka magoli kwa ajili ya kupeleka makumbusho. Ya.
Kumbe sasa nataka kujua kikosi tumekiona na vikosi vitali tushaona usajili wenu.
Ndio.
Ukiwa kama shabiki wa Simba, una imani mchezaji gani leo hii atakupa furaha katika dabi hii?
Kiujumla naomba Mwenyezi Mungu wachezaji wote wa perform vizuri na Mwenyezi Mungu awatangulie.
Kuna upande kwamba bwana mimi Simba kasajili, ila mimi bwana mchezaji yule kwangu mimi anani, maana ilikuwaga Chama upepo Chama upepo Chama, usajili tumeweza kuona. Wewe unamshabikia mchezaji gani?
Fabregas Ngoma, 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 Fabregas Ngoma.
Mbona kama ndaja kiunyonge? Eh?
Sio kiunyonge baba, Ngoma, Ngoma.
Eh. Mnyama ni mmoja.
Nyama ni moja pale, Ngoma hatari.
Balaa.
Balaa.
Kicheche.
Tumewapola mtu airport kaka.
Bwana bado anaendelea na mashabiki. Bwana ndugu yangu nataka kujua kwamba ni nani alikushauri ufanye hivi?
Mimi mwenyewe mawazo yangu na akili yangu, kwa sababu naipenda timu yangu ya Simba, ndio maana nimefanya hivi.
Kwa hiyo umeamua tu ujichole nini unyamwezi, yani huu ni unyama sio unyama?
Unyama unaendelea.
Unyama unaendelea. Hapo mwandika nani?
Hapa ni mwandika Onana na Ngoma
Onana na Ngoma kweli, Onana na Ngoma?
na Chama pia.
Onana na Chama. Kweli Onana na Chama hapa?
Hapo unyama tu hapo.
Unyama unaendelea.
Yaani unyama unaendelea mwanzo mwisho kabisa baba, hauna habari.
Kabisa. Ikitokea leo hii mpinzani wako akaamua kukupa namba pale Jangwani, utakichafua au utachafua?
Wewe mimi hawezi kunipa namba yule.
Uwezo wa kuchafua.
Siwezi kujichapa.
Kwani wewe Simba umelisishwa?
Mimi Simba yani sijalizishwa mapenzi yangu.
Sasa unasemaje uwezo wa kuchafua Jangwani?
Nasema hivi leo mimi naupigia mwingi.
Eh?
Yaani naupigia mwingi, unyama unaendelea mwingi kama wote.
Mapema sana.
Yaani mapema tu balaa.
Tegemee goli ngapi kutoka kwako?
Yaani kwangu mimi goli zangu mbili tu za kiutu uzima.
Nani na nani? Nani na nani?
Hawa walikuwa hapa mbele.
Hemu asome tena.
Onana na Chama.
Onana na Chama.
Na mdogo wangu.
Endapo asiposhinda
Lazima tuupige mwingi.
tiketi yako unaitupa kwa nani endapo asipocheza?
Yaani wasipocheza mimi tiketi yangu naitupa kwa mtu yoyote wa Yanga ambaye hana akili.
Ambaye ana akili kama nani?
Akili. Mtu wa Yanga.
Sasa tunongoneze.
Mtu yoyote yule.
Sasa tunongoneze bwana kidogo.
Wewe anaitwa mtu mmoja anaitwa Hamisi.
Hamisi.
Hamisi Yanga yuko Dar es Salaam, nimemwacha wewe.
Hamisi nani? Yuko da. Wewe shabiki mwenzio. Kwa uko dali hapa suke huko.
Yaani apigwe hata nyingi hata 8 bila, yaani baridi.
Atoboke nafsi huko. Atajua shida zake.
Atajua ina Mungu wake. Sisi tunaupiga mwingi.
Bwana, hao ni mashabiki wa Simba bado wanaendelea kutililika katika uwanja huu ambao tunaweza kuona Unyama ni mwingi mzee wangu.
Mwingi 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 unamwagika mwingi.
Unyama ni mwingi. La, tegemee nani anatoboa leo? Nani anatoboa katika
Sasa unajua wanangu. Wewe unauliza swali leo ulijua ndugu yangu.
mimi sijui, mimi nipo tu nimeshika mic.
Sasa umetamka kabisa.
Nani anatoboa?
Unyama ni mwingi.
Nani anatoboa?
Unyama ni mwingi.
Nani anawakera? Nani anawakera wananchi?
Najua unajua.
Mimi sijui bwana, usinitafutie ubaya, mimi sijui.
Sasa hii logo hii.
Mimi nataka kujua nani anawakera wananchi.
Hii
Sawa, logo ndio, lakini kuna mchezaji ambaye anawakera wananchi.
wachezaji ni wengi sana.
Kuna mmoja ambaye unampenda ni nani?
Sio nampenda, wachezaji wote nawapenda. Sema pale mbele.
Kuna mmoja nafsi yako, yani wewe nafsi yako bwana, wewe Simba kasajili, lakini mimi bwana kuna Chama, kuna Onana. Mimi mmoja wapo bwana, mimi namkubali sana. Nani atawatoboa? Nani atakera sherehe ya wananchi leo?
Chilunda.
Nani atawatoboa?
Chilunda. Vibaya mno.
Tutegemee ngapi kutoka kwake?
Wale elewa, hatuwezi kuwadhalilisha sana. Hamna 3 bila. Zinawatosha.
Jamani.
Zinawatosha.
Hata huruma.
Tupo ugenini, zinawatosha.
Hata huruma.
Hatutaki warudi kinyonge.
Sasa Yanga wakiomba lift kwenye gari yenu vipi?
Zinawatosha.
Fresh.
Tunawapa.
Kabisa.
Tunawapa hao sawa sawa na wafiwa. Ukiwanyima ni dhambi kubwa sana. Yaani lazima tuwafariji, soda maji njiani tutawanunulia kama kawaida.
Kabisa.
Vibaya bro. Amini mwanangu.
Hata huruma jamani.
Vibunda vipo tutawanunulia.
Amoni hata huruma. Goli hizo tatu hata moja mbili labda.
Tulitaka tuwapige 4 zile kama tunavyowatandikaga 5 6, lakini wachezaji wamegoma.
Wachezaji wamegoma.
Asema hawa bwana unajua
Kwa hiyo wachezaji wenu mna control bwana, leo msishinde, mshinde fresh.
wao yani sio tunawa control. Huku tuko ugenini.
Kwa hiyo hamtaki kutia aibu ugenini.
Yaani za ndani kabisa wachezaji.
Kabisa.
Za ndani kabisa wachezaji walikuwa wanashauriana wao kwa wao. Bwana hawa tupo ugenini. Alafu Yanga kuna marafiki zetu wachezaji wenzetu. Kwa hiyo sisi haita stahili tuwapige 4 5 3 2 zimetosha.
Basi ndugu yangu shukrani. Baadaye mimi nitakutafuta katika hizo goli tatu tuje kuongea. Bwana, hao ni mashabiki wa Simba ambao wanaendelea kutiririka katika uwanja huu wa CCM hapa Mkwakwani. Kutokea Tanga, si hatuna la ziada. Nyuma ya kamera alikuwa ni Michael Isaya. Mimi naitwa Bachuda 99, wengi wao wamezoea kuniita icon, icon kama icon.